Tangazia Watanzania. Hivi nyie majirani zetu, hivi kuna nani asiofahamu? Eh? Mlikuwa hamna ofisi takriban zaidi ya miaka 30. Ofisi yenu iko makaburini Ufipa. Mtu kaja kuchukuliwa tu kaburi kujengwa kulipiwa, nyewe ndio wa kwanza kuona mtu kalipiwa kaburi anazikwa hapo. Leo mama kajitahidi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, sawa, kakuhamisheni ofisi, katoa fungu, mmepelekwa Mikocheni. Mnataka nini majirani? Eh? Hivi nani asiojua mlivyokuwa mnateseka pale Ufipa? Takriban miaka 30 hamna ofisi. Wote mnakaa nje kwenye mabenchi kama mnacheza kamari. Eh? Mkiangalia nje mnamuona mtu anaenda kuzikwa. Yaani ikaa kama mikosi, kila siku nyewe mnaenda kuona watu wanakwenda kuzikwa kutoka na ofisi iko makaburini. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kajitahidi majirani kutoa fungu, kukuhamisheni Mikocheni. Ukifungua dirisha bahari hapa. Sasa mnataka nini majirani? Eh? Mnasema si nchi haina amani. Amani gani mnaitaka? Wawekezaji wamerudi, watu wanafanya wanachotaka, wanajenga magorofa, kila mfanyabiashara karudi afanye kazi zake. Mnataka nini? Hiyo si amani. Wawekezaji si walikimbia hapo. Wawekezaji si walikimbia hapo. Eh? Lakini huyu mama kajitahidi kuchukua nchi, wawekezaji wote wamerudi, amani ipo, kila mtu anafanya anachokitaka. Hata nyie majirani sasa hivi mnatamba, mnaongea mnachojisikia, mnapanda kwenye majukwaa, mnafanya mnachokitaka. Mnataka nini majirani? Eh? Haya, mnasema sio mama mama anafanya kazi kubwa. Nye, umeme ulikuwa usumbui majirani hapa, mnasumbuliwa. Maji alikuwa asumbuliwa, mama yote kayamaliza. Eh? Jamani, mnataka nini? Treni la umeme hilo limeingia, mnataka nini? Eh? Mabarabara ndo hayo usiku na mchana yanazidi kujengwa mwendo kasi. Mnataka nini? Eh? Makampuni hayo, eh? Maviwanda hayo, mnataka nini nyie majirani? Hebu acheni maneno maneno. Mpeni umama maua yake, anachokifanya ni cha ukweli. Hebu acheni siasa zenu za maneno maneno. Eh? Nyie wenyewe mnatamba majirani, mkiamka asubuhi kama hivi mnawasha malenji yenu mnaondoka. Yote si Mama Samia. Mlikuwa mnatembelea hata magari yenu nyinyi mnajificha. Hebu acheni bwana. Sawa, kwenye ukweli fanyeni ukweli uonekane. Sawa, Mama Samia anaupiga mwingi na anafanya kazi kubwa kwenye hii nchi. Eh, jamani, hebu semeni mnachokitaka basi majirani. Eh, hivi nyie mshukuru mama kupambana kukutoeni makaburini. Takriban miaka 30 mlikuwa mna ofisi. Chumba chenu kama chungu pale Ufipa. Leo mama kajitahidi kakupeni fungu kakuhamisheni Mikocheni. Bado majirani mnapiga kelele. Jamani, sisi tunaijua hii siasa, msifanye hivyo jamani. Mpeni maua yake huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Mama ndo anafanya nyewe mnaamka majirani, mama ndo anafanya nyewe mnashika maiki, mama ndo anakupeni pumzi, mnaongea, mna nguvu zote. Eh? Hivi muone anachokifanya rais wenu. Wawekezaji wote wamerudishwa nchini. Si walikimbia hapa. Haya, mnasemaje nchi haina amani? Watu wote wamerudi, kila mtu anaendelea na shughuli yake, mwenye kujenga gorofa, mwenye kujenga kiwanda, mwenye kufanya nini, wote wamerudi hapa. Nchi imechangamka mwaya mwaya, miela hiyo. Mnataka nini majirani? Semeni mnachokitaka basi jamani, mpumzisheni huyu mama. Mnamuona huyu mama jamani, halali kwa sababu yenu nyie majirani. Anawajibika ili watu nchi ikae sawa, kila mtu apate riziki anachokitaka. Sasa mnataka nini? Huyu mama tumpeni tena mitano yake, sio mitano 10. Nyie mlikuwa mna ofisi? Si ofisi yenu ilikuwa hapo ofisi kwa makaburini pale. Eh? Watu wajaanza kuzika, nyie ndio wa kwanza kuona. Utafikiri na nyie mnashinda makaburini. Hebu badilikeni bwana, mpigeni makofi huyu mama kwa anachokifanya. Eh? Mama kajitahidi takriban ya miaka 30 mnashinda makaburini. Kakuchukueni leo kakupelekeni Mikocheni, mkae mnakula IC. Ukifungua dirisha bado unaiona. Bado. Eh? Mnasema nchi ina amani, amani gani? Wawekezaji wote wamerudishwa. Wawekezaji si walikimbia hapo. Mabilionea si walikimbia, wote si wamerudi hapo. Watu wanaendelea kupiga mwingi. Fursa ndio hizo mnapewa, mjenge maviwanda, mfanye nini? Alichokuwa nacho yote afanye. Sasa mnataka nini nyie? Tangazia wa Tanzania. Hivi nyie majirani zetu, hivi kuna nani asiofahamu? Eh? Mlikuwa hamna ofisi takriban zaidi ya miaka 30. Ofisi yenu iko makaburini Ufipa. Mtu kaja kuchukuliwa tu kaburi kujengwa kulipiwa, nyewe ndio wa kwanza kuona mtu kalipiwa kaburi anazikwa hapo. Leo mama kajitahidi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, sawa, kakuhamisheni ofisi, katoa fungu, mmepelekwa Mikocheni. Mnataka nini majirani? Eh? Hivi nani asiojua mlivyokuwa mnateseka pale Ufipa? Takriban miaka 30 hamna ofisi. Wote mnakaa nje kwenye mabenchi kama mnacheza kamari. Eh? Mkiangalia nje mnamuona mtu anaenda kuzikwa. Yaani ikaa kama mikosi, kila siku nyewe mnaenda kuona watu wanakwenda kuzikwa kutoka na ofisi iko makaburini. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kajitahidi majirani kutoa fungu, kukuhamisheni Mikocheni. Ukifungua dirisha bahari hapa. Sasa mnataka nini majirani? Eh? Mnasema si nchi haina amani. Amani gani mnaitaka? Wawekezaji wamerudi, watu wanafanya wanachotaka, wanajenga magorofa, kila mfanyabiashara karudi afanye kazi zake. Mnataka nini? Hiyo si amani. Wawekezaji si walikimbia hapo. Wawekezaji si walikimbia hapo. Eh? Lakini huyu mama kajitahidi kuchukua nchi, wawekezaji wote wamerudi, amani ipo, kila mtu anafanya anachokitaka. Hata nyie majirani sasa hivi mnatamba, mnaongea mnachojisikia, mnapanda kwenye majukwaa, mnafanya mnachokitaka. Mnataka nini majirani? Eh? Haya, mnasema sio mama anafanya kazi kubwa. Nye, umeme ulikuwa usumbui majirani hapa, mnasumbuliwa. Maji alikuwa asumbuliwa, mama yote kayamaliza. Eh?
Jamani, mnataka nini? Treni la umeme hilo limeingia, mnataka nini? Eh? Mabarabara ndo hayo usiku na mchana yanazidi kujengwa mwendo kasi, mnataka nini? Eh? Makampuni hayo, eh? Maviwanda hayo, mnataka nini nyie majirani? Hebu acheni maneno maneno. Mpeni umama maua yake, anachokifanya ni cha ukweli. Hebu acheni siasa zenu za maneno maneno. Eh? Nyie wenyewe mnatamba majirani, mkiamka asubuhi kama hivi mnawasha malenji yenu mnaondoka. Yote si Mama Samia. Mlikuwa mnatembelea hata magari yenu nyinyi mnajificha. Hebu acheni bwana. Sawa, kwenye ukweli fanyeni ukweli uonekane. Sawa, Mama Samia anaupiga mwingi na anafanya kazi kubwa kwenye hii nchi. Eh, jamani, hebu semeni mnachokitaka basi majirani. Eh, hivi nyie mshukuru mama kupambana kukutoeni makaburini. Takriban miaka 30 mlikuwa mna ofisi. Chumba chenu kama chungu pale Ufipa. Leo mama kajitahidi kakupeni fungu, kakuhamisheni Mikocheni. Bado majirani mnapiga kelele. Jamani, sisi tunaijua hii siasa, msifanye hivyo jamani. Mpeni maua yake huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Mama ndo anafanya nyewe mnaamka majirani, mama ndo anafanya nyewe mnashika maiki, mama ndo anakupeni pumzi, mnaongea, mna nguvu zote. Eh? Hivi muone anachokifanya rais wenu. Wawekezaji wote wamerudishwa nchini. Si walikimbia hapa. Haya, mnasemaje nchi haina amani? Watu wote wamerudi, kila mtu anaendelea na shughuli yake, mwenye kujenga gorofa, mwenye kujenga kiwanda, mwenye kufanya nini, wote wamerudi hapa. Nchi imechangamka mwaya mwaya, miela hiyo. Mnataka nini majirani? Semeni mnachokitaka basi jamani, mpumzisheni huyu mama. Mnamuona huyu mama jamani, halali kwa sababu yenu nyie majirani. Anawajibika ili watu nchi ikae sawa, kila mtu apate riziki anachokitaka. Sasa mnataka nini? Huyu mama tumpeni tena mitano yake, sio mitano 10. Nyie mlikuwa mna ofisi? Si ofisi yenu ilikuwa hapo ofisi makaburini pale. Eh? Watu wajaanza kuzika, nyie ndio wa kwanza kuona. Utafikiri na nyie mnashinda makaburini. Hebu badilikeni bwana, mpigieni makofi huyu mama kwa anachokifanya. Eh? Mama kajitahidi takriban ya miaka 30 mnashinda makaburini. Kakuchukueni leo kakupelekeni Mikocheni, mkae mnakula IC. Ukifungua dirisha bali unaiona. Bado. Eh? Mnasema nchi ina amani, amani gani? Wawekezaji wote wamerudishwa. Wawekezaji si walikimbia hapo. Mabilionea si walikimbia, wote si wamerudi hapo. Watu wanaendelea kupiga mwingi. Fursa ndio hizo mnapewa, mjenge maviwanda, mfanye nini? Alichokuwa nacho yoyote afanye. Sasa mnataka nini?